Yote iwe na msingi wa Yesu. Hapana maono ambayo inasimama katika msingi ya mwanadamu. Hapana kuinua mwanadamu akamate nafasi ya Yesu. Na ndiyo maana Biblia inatuambia ya kwamba hakuna msingi mwingine ambao unaweza ukawekwa juu ya ule ule msingi uliowekwa tangu zamani. Tangu kuumbwa ya kila kitu, neno Yesu Kristo aliwekwa kuwa msingi. Leo watu hawajue kuinuana, watu hawajue kuhimizana, watu hawajue kutiana moyo katika huduma, katika utumishi. Inakuwa kazi ya kuvunja huduma na kazi ya watu wengine. Kanisa iko inabebwa, iko inapelekwa na upepo mkali, iko inaipeleka mpaka kupotea, na watu wanazania kwamba ndio uamsho. Sunday iliyopita nilisema watu wanafanya makanisa makanisa, kila mtu anapenda afungule kanisa, na wewe ulikutana watu wanakuwa ndani ya kanisa, na unapotaka kuanza kazi kanisa ingine unakamata watu wenyewe ulikutana ndani ya kanisa, ndio wenyewe unaenda nao. Watu hawawezi kufuatana na kila aliitaye jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba sio kila mtu aitaye lile jina ambaye ataingia. Haiko kila mtu. Mtu anaweza kutembea na jina la Yesu. Mtu anaweza kutembea na jina ya mchungaji, anaweza kutembea na jina la mtume, jina la nabii, na kumbe haiko nabii. Mtu ambaye hawezi kusaidia mtu mwingine akutanane na Yesu, yeye kazi yake ni kutia kibambazi na kukamata sura za watu wengine ndio zenye iko naonesha Wakristo. Na hii ni magumu. Wakati ambapo wewe utakamata kanisa kama vile kanisa lako, na leo watu wanatia majina, sababu majina imekosa ndani ya Biblia, anatia jina lako Sila Ministry, inakuwa huduma ya Sila, haiko huduma ya Yesu. Watu wanajipatia nafasi ya Yesu ndani ya makanisa. Mtu akiongoza kwaya anakuwa chef depute ndani ya kwaya. Wasimuonye basi mkemee. Uko mchungaji gani ambaye unaweza kukamata umati ya watu ambao wameanguka mzambi na uendelee kuwapoteza? Biblia inasema kuko laana katikati ya mtu ambaye anaambatana na mtu ambaye ametengwa. Biblia inasema kinachofungwa duniani na mbinguni kinafungwa. Wamekutenga kwa hii kanisa, kisha unatoka kwa hii kanisa unaenda kwa kanisa ingine, ule ule mchungaji anakupokea na anakufanya ukuwe Mkristo, ukuwe mtumishi ndani ya ile kanisa. Haiko kwake. Msingi ni moja. Kama walikutenga kwa ajili ya Yesu, sasa msingi gani unaenda jenga kule kama haiko kwa ajili ya Yesu? Ikiwa ni kwa ajili ya Yesu, ni kusema utarudia kwanza, uende utengeneze kwanza maisha yako. Sikia nikwambie jambo moja. Unajua kama umetengwa kwa kanisa fulani, hata uende Australia na umetengwa kwa lile kanisa, au vile umekuja hapa kutoka Afrika, umetengwa Afrika, unakuja hapa, sisi hatuna ruhusa ya kukutengula, ya kukurudisha kama mchungaji wako aliyekutenga hatuyazungumza na yeye. Inabidi yeye ndiye atoe ushuhuda na azungumze na huyu mshirika, huyu mshirika atengeneze maisha yake, ndipo ule mchungaji aturuhusu sisi wachungaji ya Amerika tukukubali. Lakini leo inakuwa unatoka humu unaingia humu, na kila ule mchungaji anasema bali kuonea, bali kudharau kabisa. Juu uko tu mfupi, ndio maana haiko juu ya mfupi. Alifanya dhambi mbele wewe umupokee. Enda onana na mchungaji mwenzako, umuulize huyu mtu anaendeleaje. Hatuna lazima ya kujaza watu ndani ya kanisa, hatuna lazima ya Kuwa na watu wengi na tunajua ndani mwetu ya kwamba hawa watu biko wanapotea. Unashindwa kuwaambia kweli, lakini kweli haifichamake. Siku moja kweli itasimama na itaonekana juu ya maisha yako. Kuna siku ambao utafika kwenye mlango unashindwa kuingia kwenye mlango. Mungu atasema mpaka unatengeneza. Sisi wakati tulikuwa tunafanya makazi za maombi huko Afrika, pale kumulango kulikuwa nabii. Mbele uingie ndani ya chumba, anza kutengeneza maisha yako pale. Kama unatengeneza haukumaliza, unapoingia batakutosha. Leo maombi ya leo inakuwa ni ekipe. Mwingie, ingieni, mlango iko wazi. Maombi ya wapi? Tujae tu, tukue tu wa mingi, tuimbe, tufurahi, tuhubiri, kupendeza watu, na kumbe hatuende mbinguni. Kanisa, nilisema ya kwamba Mungu habadilike. Ile ile msingi ambao uliopata mbele na ule ule msingi ndio uendelee nao. Marekani isikugeuze. Ulikuwa na woga ya Mungu, ulikuwa unaogopa Mungu, lakini leo hauogopi tena Mungu. Kila kitu kenye unaanza fanya, unaanza kuangalia ala moja. Hii ndio iko kwa ala moja, hii ndio yenye watu wengine biko wanafanya, acha na mimi nifanye hivi. Angalia wapi ulipotia msingi wako. Utakapoangalia msingi ule ambao umejenga ni msingi wa Yesu, endelea na njia hii. Kitabu cha Methali inasema ya kwamba kuna njia ambayo inapendeza mbele ya macho ya mwanadamu na mwisho wake ni upotevu. Tusiingie ndani ya kanisa kusudi tukue wafanatike ya watu. Ule mtu ambaye wewe unaambatana na yeye na unajua ya kwamba ametoka mwa mapenzi ya Mungu, hapana kuambatana na yeye, sababu Biblia inasema ya kwamba watu wawili hawawezi kutembea katika njia moja kama hawakupatana. Ukitembea na mwizi na wewe uko mwizi. Oh baba, balikuonea tu, ndio maana balikutenga. Umuache na vyake, wewe fuatana na vyako. Leo watu wanapenda tuwapakale mafuta kwa injili. Leo watu wanapenda kanisa ambayo haihubiri juu ya dhambi. Leo watu wanapenda kanisa ambayo inahubiri juu ya kuendelea. Kanisa ambayo haioneshe watu dhambi ni kanisa ya kwenda kupeleka watu kumoto. Enyewe haikuambia ya kwamba hii ni dhambi, bana kuacha tu vile. Ulianguka, ulizini, na kisha unakuya unakula meza ya Bwana, unakula moto. Biblia inasema pasipo kujiosha wengi wamepata hukumu ya maisha yao na magonjwa isiyopona. Watu wanakuja wanakudanganya, wanakwambia fanya hiki kwa sababu wewe ukuwe tu mtu yake, na ndani yako unasema huyu mchungaji ndiye anaongea hapa vizuri juu ya maisha yangu, lakini watu wengine sipendaki kabisa, sipendaki kuwasikia, sababu habaongee yake kwa ajili ya maisha yangu. Yule ambaye anakuonesha njia ya uzima, ule ndio baba, ule ndiye anakujenga, ule ndiye anakusaidia kusudi upate kuendelea. Yesu yeye ndiye kichwa na viungo vyote vya mwili vinaungana katika kichwa. Yeye ni kichwa na viungo vyote vinaingia ndani ya kichwa. Yeye ndiye msingi na kila msingi wote unajengwa ndani ya ule msingi. Yeye ndiye baba na mababa yote wako ndani ya ule baba. Yesu yeye ndiye kichwa, kichwa cha kanisa, kichwa cha maisha yako. Mpendwa, siku tunazo ni siku za hatari. Siku tunazo kanisa liko naenda kuporomoka. Inayotakiwa ni wewe kuwa makini, kuangalia wapi kwenye tuko tunatoka na wapi kwenye tuko tunaenda.
Nimewahi kwenda kuhubiri kwa kanisa moja fulani huko Afrika. Na huyo mchungaji akaniambia usihubiri hapa juu ya pombe. Mroho yangu nikasema maana huyo mchungaji naye anakokotaka tu. So kama unashindwa kukemea dhambi fulani, nikusema na wewe unaifanyia. Na ule mchungaji hakuniitaka tena mara ya pili, sababu nilibomokaka. Nikabomoka kweli. Unajua injili mimi siogope. Nimepitia vitu mingi sana juu ya kazi ya Mungu. Nimepona kuuawa juu ya kuhubiri injili. Masasi hivi Mungu ananitoa. Kisu. Basi ingine nikahubiri Muislamu akaokoka akabadilika, na nikakamata vitu vyake vyote nikachoma kwa moto. Walikuwa wanatembea na picha yangu kwenye barabara, wakafunga njia mpaka government ndio ilinitoa pale ikanificha, nikaenda. Siogope. Hata unaniambia usiingiake mwa hii kanisa yetu, sitaikala pale, nitakuwa nikala pale mwisho, nitajikwama sawa mwiba. Wewe uko unakamata kanisa bakuwe batu yako, bakuwe bana kuona wewe basione Yesu. Ni kanisa gani? Nanyi benye mnabebewaka na kila hewa. Mtu anapita tu kuna nyie mko nyuma, mtu anaenda kuna nyie mko nyuma, mtarungulia munjia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tuache ukabila, tuache undugu, tuache kila kitu pembeni, lakini tuangalie msingi. Yesu ambaye ni msingi mkubwa, tujenge juu yake. Huduma, kazi ambayo unafanya ndani ya kanisa, angalia unaitumika kwa sababu ya nani? Hapana kutumika kazi sababu mchungaji ni baba yako, alafu njoo utumike kazi. Siku mchungaji hatakuwa tena baba, siwezi kutumika. Hapa Iowa niko Mkristo, nikienda ingine state siwezi kuwa Mkristo sababu hakuna yule ambaye ananijua. Msingi. Angalia fondation, wapi ambapo umejenga. Nguvu za Mungu zimepunguka ndani ya kanisa leo ni sababu watu wametoka katika msingi. Roho wa Mungu hatumike tena ndani ya kanisa sababu kanisa limetoka katika msingi wa Yesu Kristo, na vyote vinatembea katika ule ule msingi, na wala hakuna lile ambalo linaweza kufanyika isipokuwa katika ule msingi. Sasa wewe utaishia wapi ambao unapelekwa na misingi ya wanadamu? Biblia inasema na tukumbuke msingi wa manabii pamoja na mitume. Msingi ya manabii na mitume ni msingi wa neno tu. Balikuwa tu banahubiri tu kweli ya neno la Mungu, na watu walikuwa wanayala mkanisa, watu walikuwa wanajaa sababu ya lile lile neno, na miujiza ilikuwa inafanyika ndani ya lile neno ambalo wao walijenga msingi. Magumu yetu leo ni kwa sababu tumetoka katika msingi. Watu wameacha msingi wa Yesu na kutia misingi yao ndani ya watu. Watu wawaone, watu wawaangalilie. Nakutana huyu mtu anakuja na kupatia jaketi, anasema huyu kabisa ni mtumishi wa Mungu, kumbe ndani yake anajua iko anakutongoza kusudi kuwe fanatiki yake. Hakupatia kwa wema, najua unakuja utakuwa mtu yake. Mpendwa, mambo ya Mungu ni wazimu. Mambo ya Mungu ni kutambuka akili ya mwanadamu. Pasula mwanadamu, pasula udongo ufike kwenye mwamba. Msingi, kama umejengwa katika msingi wa Yesu, utaogopa kufanya dhambi. Hautangojea mpaka watu wakuhubiri kwa ajili ya dhambi.
Lakini wewe peke utajihubiri kwa ajili ya dhambi, na dhamiri zako zitakuambia hii ambayo unaifanya ni dhambi. Ukiwa na msingi wa Yesu, huduma, kazi zote ambazo unazifanya utaijenga juu ya msingi wa Yesu. Ukiwa na msingi wa Yesu, hawezi kukubali kukosa repetition. Za kuko ule mwenye kazi iko anakushurutisha uifanye. Hautangojea watu wakubembeleze. Hamkunipigia simu ndio maana sikufika kwa repetition. Ukisema hauna msingi wa Yesu. Ungelikuwa na msingi wa Yesu, wewe peke ungelitafuta kazi ya Mungu. Sukuma kazi ya Mungu.
Amena.
Hubiri kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu, toa kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Mungu akutendee mema katika maisha yako unapobakia katika msingi wa Yesu. Iwe uende wapi katika dunia mzima, haiko Marekani ndio itakutosha katika msingi wa Yesu. Wapi kokote utakwenda, bakia kwenye msingi. Neno ambalo lilofundishwa, lile ambalo lilopokea tangu zamani, na lile lile neno ndilo likusaidie, likufikishe mahali. Mpendwa, nataka kuaga na neno moja, kuambia kwamba usimtegemee mwanadamu. Amtegemee mwanadamu na alaaniwe.
Amena.
Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga ya imani yake. Fulani hakufika na mimi sitafika. Mbele uende kanisani unapiga kwanza simu kwa ule fulani. Leo utaenda, niko naenda Iowa City. Okay, sawa. Na mimi sitaenda. Usitegemee mwanadamu awaye yote. Ukitegemea mwanadamu utampata kwa madhaifu. Ukimtegemea mwanadamu utampata kwa chawi. Ukimtegemea mwanadamu utampata kwa dhambi. Kanisa, usiangalie watu. Fulani alifanya hivi na mimi sitaenda kwa kanisa. Fulani alipigana na mimi sitaenda kwa kanisa. Angalia msingi wako. Biblia inasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Hapana kuangalia watu wengine. Huyu ashindwe lakini wewe uendelee. Ni kazi ya kijeshi ambayo tuko ndani, ni kazi ya askari. Tuko tunaenda katika vita. Huyu wa mbele yako akipigwa risasi anaanguka chini, wewe endelea kupigana. Maana ukirevea ukibakia kwa huyu mwenyewe amepigwa, na wewe utapigwa. Fungua macho. Mtu ambaye amerudia nyuma asikurudishe na wewe nyuma. Yule ambaye ameshindwa asikuambia kwamba hivi haviwezekanake. Kuko yule ambaye Mungu aliyemsaidia tangu maisha yake mpaka vile alipokufa. Yaani Mungu yeye anataka wewe peke, jinsi utakavyosimama mbele za Mungu. Kazi ambayo inaitumika inakuwa na msingi wa Yesu. Ninataka kupendeza Yesu au ninataka kupendeza wanadamu? Ukiangalia watu, mishale yenyewe atakupiga itakuvunja moyo. Sunday ambayo iliyopita nilisema hapa, hakuna kanisa utakutana kanisa wa malaika, na hata ingelikuwa ya malaika kunapasha patikana makosa pia. Sababu malaika ndio walikosa mbinguni. Na Biblia inasema ya kwamba katika Mwanzo ya kwamba hata majeshi la malaika likakuja likazaa pamoja na wanadamu. Malaika. Ndio maana Yesu anasema aliye mtakatifu ni mmoja tu. Ni Mungu. Ndio mtakatifu. Hapana malaika. Ukiangalia watu utawapata hapo madhaifu. Ukienda ndani ya kanisa na macho yako iko ndani ya watu, utawapata kwa madhaifu, itakufanya we kurudia nyuma. Ayo, wana kipawa cha kuongea. Ungali mgeni hapa? Ngoja tu. Kuna watu wana vipawa vya kuongea ambao wamoja walipokuja.